MCL Digital.
Siku moja baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Azzan Zungu amefanya ziara ya kushtukiza katika dampo la Pugu. Katika ziara ya kwanza tangu ashike wadhifa huo, Zungu amesema lengo la ziara hiyo ni kujionea changamoto zinazoikabili dampo hilo ambalo siku chache zilizopita lilikumbwa na changamoto ya msongamano wa magari yaliyoshindwa kumwaga takataka kwa wakati.
Tumekuja na mtaalamu hapa kutoka NEMC na MEA kujionea changamoto iliyokuwepo na kutafuta mwarobaini wa kumaliza hili tatizo. Haya ninasema kulikuwa na grant ambayo sasa hivi maombi yako Wizara ya Fedha, tutafuatilia kujua kama na wao serikali wameridhika. Maana serikali lazima ifanye utafiti wake, ijiridhishe na hizo pesa kwa zina salama kwa maslahi ya taifa, na pale itapojiridhisha itatoa majibu. Mimi niwaahidi tutaifuatilia hilo kwa mamlaka zinazohusika kujua amefikia wapi kuhusu huo mradi. Lakini pale ambapo kuna dharura, kazi za dharura za kuboresha eneo hili, maana kuna foleni kubwa sana ya magari. Kama ulivyosema mwenezi, kila kuchelewa kupata hapa kero zinabaki. Wananchi wanalipa gharama kubwa sana za taka, lakini taka zizoeleke.
Mkuu wa idara ya udhibiti wa taka na uhifadhi wa mazingira wa jiji la Dar es Salaam, Shadrack Maximilian, akaeleza kuwa msongamano huo ulisababishwa na mtambo wa kupakua taka kupata hitilafu ya umeme.
Kilichotokea juzi, mtambo aina ya excavator ulipata shoti ya umeme kwenye muda ya saa 6 hivi kuelekea saa 7. Sasa baada ya hapo manaka ukufanya kazi na mafundi walikuja wakaanza kutengeneza, lakini kwa sababu ilikuwa usiku hawakufanikiwa. Sasa kwa sisi kwa siku tunapokea magari hapa tripu zaidi ya 300 kwenda mpaka 400 kwa siku. Na wakati wa usiku Dar es Salaam magari ndio yanakuja mengi. Kwa unakuta usiku muda mfupi unaweza ukakuta kuna magari zaidi ya 200 yako pale foleni. Sasa kutokana na hivyo magari fikia magari ya kuanzia saa 6 yote yamefatana mpaka kufika saa 1 yamejazana. Kwa hiyo ilikuwa ni foleni kubwa mpaka kule barabarani. Sasa ndio ikaonekana kwamba dampo limefungwa, hamna kinachofanya kazi kutokana kwamba yule mtambo ulikuwa umeharibika na ili dosa ambalo dosa lenyewe kwa sehemu ile tulikuwa tunafanyia kazi lisingeweza kufanya kazi. Lakini kwa sasa mtambo ule ulitengenezwa na kuna mtambo mwingine, kuna excavator mbili na kuna doza kama mnavyoziona zinafanya kazi na dampo kwa sasa linaingilika.
Naye kaimu mkurugenzi wa tathmini ya mazingira kutoka NEMC, Dr. Menon Jangu akaeleza.
Taka zinazozalishwa mjini ni takriban tani 4,600. Hicho ni kiasi kikubwa sana cha taka ambazo zinazalishwa katika jiji hili, na mkiona hali hiyo kwamba kama kweli dampo lingekidhi kuweza kubeba tani zote hizo, sio kitu ambacho ni rahisi sana, na mtaambiwa kwamba magari yanayokuja hapa ni karibia magari 200 mpaka 300 na wakati mwingine mpaka 400 mpaka 500. Kwa hiyo mtaona movement ya magari yanayokuja hapa na mtaona njia inayoleta magari yote haya katika kumwaga taka sio kubwa kiasi hicho kukidhi mahitaji ya eneo hili. Kwa maana nyingine kwamba miundombinu iliyopo hapa haikidhi mahitaji ya taka zinazozalishwa na jiji letu la Dar es Salaam kama ilivyo kwenye maeneo mengine, ila jiji hili kwa sababu lina watu wengi, maana yake hata taka zinazozalishwa ni nyingi.
Subscribe MCL Digital.